Habari za leo wapendwa watazamaji, bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri na wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ndugu zangu, nataka niongee na nyinyi wote kwa pamoja. Ni kwamba nimekuwa nikifundisha na kutoa fafanuzi baadhi ya video ambazo zimekuwa zikitrendi na zingine ambazo hata hazikutrendi lakini zimefundishwa kwa design moja ama nyingine. Nimekuwa nikijitahidi kutolea fafanuzi ya baadhi ya vitu ambavyo vinafundishwa kwa uongo. Lakini kuna watu ambao hawaoni hiyo jitihada, especially ni watu ambao Roho wa Mungu hayupo ndani yao. Unajua, nataka nizungumze kitu kimoja na watu. Kufanya kazi ambayo ninayoifanya mimi, sikutumiwa ujumbe na mtu yoyote. Sikutumwa na mtu yoyote. Sikutumwa na chama chochote. Sikutumwa na shule yoyote. Nafanya kazi ikiwa ni wito ambao nimeitwa kufanya ninachokifanya. Kwa sababu ukiangalia background ya maisha yangu, mimi sijawahi kutarajia kuwa mwalimu nimfundishe mtu. Haikuwahi kuwa vision yangu. Lakini from nowhere nilipoamini neno na nikalipokea, Mungu aliibua na kuchochea karama iliyoko ndani yangu ambayo sikuwahi hata kuijua ya kufundisha neno na kushiriki pamoja na wale ambao ni wacha Mungu. Kwa hiyo hichi kitu watu wanatakiwa wakae waelewe kwamba siwezi kufanya kitu kwa sababu ya mtu. Siwezi kufanya kitu eti kwa sababu wengine wanafanya. No. Nafanya kitu kwa sababu Mungu anataka hicho kitu watu wakijue. Kwa mfano, kuna habari ambayo naona ni habari ambayo lazima niizungumze sana kwa sababu ina touch mioyo ya watu wengi. Ni ya swala la ndoa ya mitaala. Hii habari sitaacha kuizungumza leo. Nitaizungumza sana. Habari ya ubatizo, habari ya ndoa ya mitaala, habari ya uungu wa Yesu, habari ya wokovu, habari ya imani, habari ya Ukristo, habari ya Roho Mtakatifu, ufufuo. Hivyo vitu vyote nitavizungumzia sana kwa sababu ni basic foundation ya imani yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa naiamini Biblia na Biblia inaruhusu hivi vitu na inavielezea katika njia ambayo ni ya usawa, lazima nizungumzie. Nachotaka kusema ni kwamba sitojali cheo cha mtu yoyote. Awe nabii, awe kuhani, awe mchungaji, awe grand prophet, awe bishop, yani cheo chochote kile. Endapo huyo mtu atafundisha utofauti na kile ambacho Biblia inasema, nitakuwa nipo tayari kama najua kweli kwenda kumwambia kuwa umesema uongo. Watu hawapendi hicho kitu. Watu wamezoea kusikia hizo title, hayo majina makubwa makubwa. Kwa hiyo wakisema hao watu kitu inakuwa ni kweli na amina, wakati hao watu wengi wao ni waongo, wamejipachika kwenye imani kufanya mambo yao. Sasa sisi tukae kimya? Hapana. Na ndiyo maana nawaambia siku hadi siku kwamba vita vya kiimani vinakwenda kurudi upya, kwa sababu lengo sio kuishia kuzungumza na nyinyi hivi kwa njia ya mtandao, ni kufika mtaa kwa mtaa kutangaza imani, kutangaza habari njema, kuwapushi watu wasome Biblia. Watu wengi ambao sana sana nimekuja kugundua wanaosema, wanaopinga kile ninachosema mimi ni wavivu wa kusoma Biblia. Watu hawapendi kusoma Biblia. Lakini jukumu langu nakuja kukuambia habari njema ili ulisome neno mwenyewe bila kusomeshwa na mtu. We mwenyewe unaposoma utafakari, kwa sababu watu hawana hata muda wa kutafakari, wanapenda kutafakariwa. Kwa hiyo sasa tunakuja kuwatoa watu katika fikra hiyo. Marko 12:13 hadi 15. Wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno. Ikumbukwe watu wabaya lengo lao ni kutaka kile ambacho ni cha ukweli watafute uongo. Kwa hiyo wanapenda kutega mitego ya maneno. Na lengo la hawa watu ilikuwa ni wamnase Bwana kile anachokizungumza kwa maneno. Walikuwa hawaamini habari anayowaambia. Anapojishuhudia kuwa yeye ni Mungu hawaamini. Anaposema kuwa yeye ni Alfa na Omega hawaamini. Anaposema yeye ndiye Mwokozi pekee hawaamini. Kwa lengo lao wakawa wanamtega kwa maneno, bila kujua kuwa kwamba maneno yeye ndiye mwanzilishi, yeye ndiye neno. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema kwamba wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Tumpe tusimpe? Kwa hiyo hawa watu lengo lao walikuwa nakuja na mada ambayo wao wenyewe wamerealize kwamba hii mada tukimpelekea Bwana, chochote atakachokijibu Yesu kitakuwa ni utata ambao utasababisha sisi kumkamata kwa vile ambavyo yeye anajitangaza kwetu. Kumbe hawajui kile ambacho wanapeleka kwake ndicho ambacho yeye tayari alileta kwa watu, ikiwa yeye ni neno, kwa sababu huwezi kuwa neno bila kuwapa watu maneno. Manake kwamba kama wewe ni neno, ndio uliowapa watu maneno. Kwa hiyo mimi naamini kile ninachofundisha ni sahihi na ni kweli. Otherwise neno la Mungu iwe ni upotoshaji, basi na mimi nitakuwa nafundisha upotoshaji. Kama neno la Mungu sio upotoshaji, ni kweli, nafundisha kweli iliyosimama ambayo ilipelekea Bwana yeye kupewa mitihani, kupewa challenge na changamoto mbalimbali na Mafarisayo na Maherodi, ikiwa wao wenyewe walishindwa kujua real identity ya Mungu aliyeko mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Video hii itakuwa ndefu kidogo, chukua muda wako wa kusikiliza. Nachotaka kusema ni kwamba mimi sio mnafiki. Mnafiki ni mtu ambaye hupenda kufanya kitu ambacho watu watafurahia. Mwisho wa siku yeye mwenyewe akikaa kizani anasema hichi kitu sio sawa. Huyo ndiye mnafiki. Mimi nakuambia kitu ambacho ni kweli. Nakuambia kwamba wokovu haupatikani kwa nguvu zako, kwa sababu imeandikwa. Nakwambia kwamba Mkristo anaruhusiwa kuoa idadi ya wanawake anaowataka yeye, as long as asimamie utaratibu na sheria ama vigezo ambavyo mtu wa kuoa watu hao anatakiwa kukizi. Nakwambia kilichoandikwa. Nakwambia tena, uokovu unapatikana kwa njia pekee isipokuwa ni Yesu Kristo tu basi. Au wengine ambao wanaojiita ni mitume na manabii ambao mnaowafuata watakupeleka motoni. Nakwambia sikuletei unafiki. Nakwambia tena ya kwamba ubatizo ni lazima ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ndicho ambacho mitume na manabii walifunuliwa neno na Bwana wakapata kuelewa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni jina la Yesu Kristo. Sikufichi, sikufundishi kitu kwa ajili ya nini? Ya mapenzi ya watu, alafu mwisho wa siku nikabaki kuwa mnafiki kizani. Mimi siyo mnafiki. Nataka niseme kweli. Kama nitakuwa na watu wawili ambao wataamini hii kweli, inatosha. Inatosha. Kama sitakuwa na yeyote atakayeamini kweli, inatosha, kwa sababu itakuwa ni njia pekee na mbinu pekee ya Mungu kuwahukumu watu kwamba mlisikia kweli na mkaikataa. Sasa ukisoma katika kitabu kile ni cha Timotheo wa kwanza sura ile ni ya 4 mstari wa kwanza mpaka 3, kuwa attention maandiko tena nakupatia uyasome, ubainishe na maneno ninayokuambia ni ya kweli ama ni ya uongo. Hicho ndio kitu pekee cha kumjua mtu anayezungumza uongo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula.
Ili andiko jamani, nadhani hata nyinyi watu ambao mnaonipinga na kuniona mimi ni mpuuzi, someni maandiko. Timotheo wa kwanza sura ile ni ya 4 mstari wake ni wa kwanza mpaka 3. Roho wa Mungu ananena wazi hafichi, lakini roho zidanganyazo zitakuja na mafundisho potofu, zitawafundisha watu msioe. Mungu anasema msioe. Mungu anasema msile chakula fulani. Wakati ukija kuangalia hakuna chakula chochote kitaweza kumpeleka mwanadamu motoni. Hakuna. Hakuna chakula kitachompeleka mwanadamu motoni. Aliyeoa na ambaye hakuoa na ambaye ameoa sana wanatakiwa kuiheshimu sheria moja tu ili waende mbinguni, ni kumwamini Yesu Kristo. Sulemani alipokuwa na wake 500 akataka kuweka ushirika kati yake yeye na mataifa ya Kimisri. Mungu alimwambia akamuonya kitu kimoja, Sulemani, usiweke ushirika kati yako na mataifa ya Kimisri kwa sababu wale hawamwabudu Mungu mmoja, wana miungu wengi, hawaniabudu mimi Mungu wa kweli. Kwa hiyo wale watu wataugeuza moyo wako. Utakapooa kule, wale wanawake wataugeuza moyo wako. Hautanisikiliza tena mimi, bali utaanza kuiabudu miungu mingine. Kwa hiyo shida ni kwamba ni imani. Ataiacha imani ya kweli na kugeukia imani nyingine. Ndicho kitachomhukumu mwanadamu, ni kuiacha imani ya kweli, kutomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, alafu kuamini miungu mingine. Hicho ndicho kitachopeleka maelfu ya watu motoni. Hicho tu peke yake. Uoe usioe haitakusaidia wala kufaidia chochote, lakini imani iliyoko ndani yako ndiyo itakayokuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mafundisho yatatokea watu wakiwazuia watu wasioe, wawaambie wasile chakula fulani, wakidai ya kwamba hii ni imani ya kweli. Roho wa kweli unena waziwazi, sio imani ya kweli. Wakristo, kama una uwezo wa kuhudumia wake wawili, watatu, wanne, oa. Na kama huna uwezo, usisumbue akili za watu. Usiende kuchezea wake za watu. Utafanya uzinzi, kwa sababu unapolala na mwanamke na kumwacha ni uzinzi unaofanya. Na hicho kitu kipo kibiblia. Na hao watumishi wa namna hii ndio wanawasababisha watu kufanyeje? Kuzini. Mimi niliwahi kushuhudia pale Dar es Salaam. Mtu ana fedha, anataka kuongeza mke wa pili, lakini imani inambana, ama wachungaji wanambana kwa mujibu wa mafundisho yao ya uongo. Anachokifanya, anapanga chumba Temeke, Manzese au Buza. Anaweka kila kitu ndani, magodoro na kila kitu na TV. Alafu anakuwa anaingiza wanawake humo, analala nao, anawaacha. Jumapili kanisani. Hayo ndo maisha ambayo mnataka watu waishi? Na wakati Bwana mwenyewe analalisha kwamba ukitaka kuoa nenda mjue mwanamke, baada ya kumjua akakubaliana na wazazi wake, wape mahari, wape mahari, kutimiza sheria ambazo Bwana ameziweka, kwa sababu wazazi wana kibali cha huyo mtoto wa kike kumzaa, wamemtunza, lazima wape shukurani. Sasa nyinyi hamtaki hivyo, mnataka watu wazini makanisani. Kwa kusema hivi, ni wanawake wangapi ambao wanachezewa makanisani? Si kana kwamba mnapowafundisha hawa watu imani wanakuwa hawana hisia, hisia zinabaki pale pale. Ndio maana hata Bwana mwenyewe alipokuja katika mwili, hisia na reaction ya kibinadamu haikuondoka kwake katika sehemu ya pili ambayo ni mwili. Sehemu ya uungu na utakatifu ikiwa ni roho yake, haiwezi kutenda dhambi, haiwezi, ni takatifu, inauweza, haina mipaka, ina operate hata ikiwa katika mwili. At the same times ulimwengu wote yani uko controlled na yeye, roho aliyoko ndani yake. Alisikia maumivu, alisinzia, hizo zote reaction alizipata. Sasa mwanadamu wa kawaida ambaye hauna roho anayemiliki ulimwengu na kuushikilia hivi, mhukumu wa mwisho inakuwaje? Tusiwafundishe watu uongo, tuwafundishe watu kweli. Hicho ndo kilichobaki.
Hakuna mchungaji yoyote aliyesomea uchungaji anaweza kuifundisha kweli, hakuna. Imani hii ambayo ni ya Kikristo ni maarifa, ni miujiza. Huwezi kuaccess kufundisha imani hii kama hujaitwa na hujakuwa inspired na Mungu. Hata upokee elimu kutoka kwa nani huwezi, utaishia mahali. Na ndio maana kunakuwa na changamoto ya kufanyeje kuelewa neno. Unakuta watu wana madigrii, wana mavyeti vikubwa sana vya theolojia, lakini hawaelewi neno. Shida ni nini? Wamesoma kutoka kwa watu, hawajafundishwa na Mungu. Kwa sababu ukifundishwa na Mungu lazima utaelewa kile ambacho Mungu amekisema. Mathayo sura ile ni ya 5 mstari wake ni wa 31 hadi 32. Kuwa attention kusikiliza haya maandiko ndio ambayo yanapotosha watu wengi sana. Maandiko yanasema hivi: imenenwa pia mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Kwa hiyo habari inayozungumzwa hapa ni ya kumwacha mtu, kumwacha mkewe, kwamba imenenwa mtu akimwacha mkewe ampe hati ya talaka. Lakini nataka nikwambie, hakuna mahali ambapo maandiko kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo yanamruhusu mwanaume kumwacha mke wake pasina sababu. Hakuna. Hakuna. Na hata hili swala Yesu anapotreat hili swala anaweka wazi bayana. Anasema kwamba imenenwa pia mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka, lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe, sawa? Kila mtu amwachaye mkewe. Ikitokea mtu anataka kumwacha mke wake, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasharati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Very simple and clear. Mimi nikimwacha mke wangu bila sababu, akienda kuolewa huko anazini, na anayemuoa kazini naye. Na hata nikimwacha kwa sababu maalum, kwa sababu amefanya uzinzi, uasharati ameufanya kwangu mimi, nikimwacha adhabu inaendelea kuwa ni ile ile kokote kule anakoenda. Hata akiolewa na maelfu ya wanaume wangapi, anazini tu. Lakini mimi kwa kuwa kuna sababu maalumu ambayo imemfanya mimi nimwache, sizini, ambayo ni sababu ya uasharati. Haya ndiyo maandiko. Mbona watu hawafundishwi makanisani ili waelewe? Habari ambayo Yesu anazungumza hapa ni ya mtu kuacha. Hatutakiwa Kristo kuacha bila sababu, ambayo sababu hiyo ni ya kimaandiko. Ila sasa mtu atakuja adandie andiko kama hili na kwenda kusema kwa watu kwamba hili ndo andiko linalosema eti Mkristo asiongeze mke. Kwani unapoongeza mke wa pili unamwacha wa kwanza? Si anakuwa wa pili, manake mwingine si yupo. Wakristo tutumie akili na maarifa ya kimungu ili tuweze kuelewa neno la kimungu. Mathayo hiyo hiyo 19:3 hadi 12 inasema hivi kwamba basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Kwa hiyo walichokuwa naenda wao, shida yao ilikuwa ni nini? Kuacha. Divorce. Divorce na polygamy ni vitu viwili tofauti. Kuacha na ndoa ya mitaala, ndoa ya wake wengi ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza kuacha na asioe. Sasa kwa nini watu wana confuse haya mambo? Wao shida yao ilikuwa ni kujua nini hatima ya talaka. Wakamfuata wakamwambia, je, ni halali kumwacha mwanamke kwa kila sababu? Sasa Bwana kwa kuwa ni mwalimu pekee ambaye aliyetuma walimu, manabii, mitume wa kweli, lazima ajibu hili swali, japo walikuwa naenda kwa kumjaribu, yeye akiwa anajua hao wananijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliye waumba mwanzoni aliwaumba mtu mume Na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mamaye, ataambatana na mkewe, na wao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hapa Bwana anatreat habari ya kuachana, na anajaribu hadi kuwafundisha watu wanapokuwa wawili wanakuwaje mwili mmoja. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kuingia kwa sekunde moja ndani ya wanawake wawili. No, hayupo. Kwa nakuwa mwili mmoja napoingia kwa mmoja, na kwa mwili mmoja naye, nikiingia kwa mwingine na kwa mwili mmoja naye, kwa sababu ni agano baina yangu mimi na huyo mwanamke. Kwani mnalielewa hili? Hamuelewi kwa sababu vichwa vimebuma. Soma vizuri habari hii ya Mathayo 19 kuanzia 3 hadi 12. Utaelewa concept jinsi ilivyo. Yesu anajibu habari ya talaka, ya kuachana. Sasa haya maandiko, kwa nini watu wanabananisha haya maandiko na habari ya wake wengi? Kwa nini? Na we mwanaume kama huna uwezo, kwa nini unalalamika? Kwa nini unalalamika? Siwache ukae kimya, kwa sababu hili swala sio la watu wote. We una uwezo, unalalamika nini? Mke tu mmoja anakushinda, ya nini uongee? Luka 16:18. Haya ni maandiko ambayo wanayatumia vibaya, na wakati meaning ya haya maandiko ama concept haisemi hivyo. 16:18 anasema kila amwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine azini. Amwachaye mkewe, umemwacha mwanamke na unaenda kuoa mwingine, unazini. Kwa nini muache huyo mwanamke? Maandiko hayaturuhusu kuacha bila sababu isipokuwa kwa sababu ya uasherati. Sio kila sababu unaweza kutumia kumwacha mwanamke. Maandiko yako very clear hapa. Yanasema kwamba kila amwachaye mkewe na kumuoa mke mwingine azini, naye amuoaye yeye aliyeachwa na mumewe azini. Kuna mtu mwingine mjinga hapa atakuja kusema kwamba kumwacha ni pale ambapo unatoka nyumbani kwako unaenda unaoa, alafu ile kitendo cha wewe kwenda kuoa ndo kuacha. Maandiko anasema na aliyeachwa akaolewa na mume mwingine, which means ni kufukuza. Kwa nini watu msisome, mtumie akili zenu ambao mmeenda shule kuelewa haya maandiko? Nyinyi mmeenda shule gani? Si ndo shule huko mlikoenda kufundishwa kusoma? Sasa haya mbona hamyaelewi? Mbona hamuelewi hapa kuchanganua kila kilichoandikwa, kuelewa meaning ya kile kilichoandikwa? Mzidiwe na watu ambao hawakwenda shule kabisa. Ndiyo maana wanafunzi wa Yesu kina Petro, Yohana walionekana hawakuwahi kwenda shule yoyote, lakini elimu waliokuwa nayo ni ya kipekee. Ndicho kinachotumika ndani yetu hata sasa. Andiko lingine linalotumika vibaya ni hili la Marko. Marko 10 sura ya 2 hadi 18. Linatumika nalo vibaya. Watu hawaelewi. Hawaelewi mpaka unajiuliza ni wakubwa na wana matumbo makubwa, vitambi, wamevaa masuti, wameshikilia mamaiki, wanasweti mpaka wanasema hao wanasweti kwa kitu yani wanatoa madini, kumbe ni wajinga wakubwa. Wajinga wakubwa. Wengine wanatembelea magari makubwa, lakini ni wajinga watupu, hawaelewi wanachokisoma. Marko 10 mstari wake ni wa 2 hadi 18. Soma hapo ulipo nyumbani ili unibishe mimi usome. Maandiko anasema hivi, basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Habari ile ile ni ya kuacha, divorce. Divorce. Nyie ambao umeenda shule, divorce, kuacha, kumpa mwanamke talaka ni halali? Sio ni halali kuongeza mke wa pili, maanake hata Kiswahili kimewashinda. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Hata tukishuka huku chini kote tunajua swali waliloliuliza Mafarisayo ni halali mtu kumwacha mkewe. Wewe unatuambia nini? Unatuambia nini sasa? Wewe unatufundisha nini wewe profesa? Yesu hapa alikuwa ana treat swali gani? Alikuwa anachanganua swali gani? Alikuwa anajibu swali gani? Maanake wewe ni mwelewa zaidi yake. Hawakuuliza kwamba ni halali Mkristo kuongeza mke wa pili.
Ama watatu, wanne, watano. Ni halali mtu kumwacha mkewe? Mimi nafunga kwa kitabu hichi ni cha Kutoka, ikiwa neno hili ni amina na kweli. Kitabu cha Kutoka sura ile ni ya 21 mstari wake ni wa 10. Hii ni sheria kwa watu wote. Oeni mnavyoweza, msiziache njia za Bwana, msiache kumwamini Yesu Kristo, msiache kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Msiache kumwamini Bwana kikamilifu. Ndicho kitakachokuwa maisha yenu. Kutoka 21:10 nasema kwamba ajitwaliaye mke mwingine, chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake hatampunguzia. Kwamba amfanyii mambo haya matatu, ndipo atatoka aende bure pasipo kutolewa mahari. Sasa wewe ni nani ambaye utakuja kuvunja hii? Hii ni sheria imesimama na iko. Na hata ukisoma katika kitabu kile ni cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza kushuka, inazungumzia ni Mkristo alikuwa na wake wengi katika kanisa la Korinto. Ni mengi mno. Sasa wewe ni nani utapinga haya? Ni nani? Kwa siwezi kutishwa na maneno ya mtu kwa sababu hukunituma na unijui, na hujui hata safari yangu ya kumtumikia Mungu imekuwaje. Hujui. Hujui nimetoka wapi, hujui nilikuwa nani, hujui nilikuwa napinga kitu gani katika habari ya Mungu, hukumu gani kakaa kwenye maisha yangu. Hili nizungumze, anayezungumza. Naweka clear tena. Mchungaji hana mamlaka ya kuvunja ndoa. Na anayekwambia nisikukute kanisani kwa sababu una wake wawili, manake kanisa ni lake, sio la Bwana. Kwa sababu kama ni la Bwana, Bwana ndio atamfukuza huyo mtu. Huyo mtu mwenyewe atakosa amani. Kama kweli ni swala la kishetani, atakosa amani kuwa na wake, atafukuza, ama mwanamke mmoja ataondoka. Lakini wewe ndo unakuja kuvunja ndoa. Tena cha ajabu zaidi, mtu mpaka anasema kwamba ukiona ndoa ya wake wawili watatu ina amani, ujue ni shetani ndiyo analeta hiyo amani ili awapeleke motoni. Toka lini shetani akaleta amani? Lini? Nipatieni andiko moja ambalo shetani kuna sehemu alileta amani. Shetani akaleta amani katika ndoa, wakati ndio anayevunja ndoa. Shetani akaleta amani kwenye ndoa, wakati ndio anayevunja ndoa za watu. Wakati mwingine kuna watu wazima lazima tuwaambie hawana akili kwa sababu ya vitu wanavyovifanya. Unapokuwa mkubwa, fundisha watu waone ukubwa wako, lakini sio maandiko uyasomi tena unaruhusu mabinti wadogo wanakusomea, wazinzi wanakusomea makanisani, ndio unaita we kanisa. Wewe unalijua kanisa la Bwana we. Bwana Yesu asifiwe. Tukutane tena katika somo lingine katika jina la Yesu Kristo.